Bana, imekaa amazing zaidi, ni ushindi juu ya ushindi. Of course ni kamati ya maadili, sauti ni ya mtoto wa Ndeta Salvatore Tori Nko. Mdogo mdogo naenda kuungana kuhani ambaye ni mwenyekiti wa kamati hii ya maadili. Leo tupo na mengi bana, tushazoea kuona kila siku tunazungumzia ndoa, mara jamii, mara mafanikio, sijui kumepanda kumeshuka, na vitu vingine vingi kama hivyo. Sasa leo hii bana, tupo kwenye malezi na unakumbushwa kutokumnyima mtoto mapigo, sio yale ya kumuua ama ya kumkomoa, bali ni mapigo ya kumwadabisha na kumkumbusha kwamba alichokifanya sio sahihi, bali anapaswa kufanya hivi, na anakumbushwa kwamba adhabu siku yeyote ile ipo kwa wale wote ambao wamekosea. Sasa leo kuhani ana jambo na sisi, hii imekaaje? Karibu uweze kutazama hili.
Maandiko ndiyo yanayosema usimnyime mtoto mapigo, kwa sababu kumchapa hautamuua, utaokoa nafsi yake na kuzimu.
Yes. Amen. Amina.
Mithali ndiyo anayezungumza, mtu mwenye hekima ya Mungu.
Amina. Yes.
Unapomnyima, hata Mungu sisi huwa anatupiga.
Kabisa kabisa kabisa.
Ukikosea anakutandika, unapata homa au anatandika watoto wako.
Amen. Yes. Amen.
Ukiona tu mtoto ameanza matatizo, unarudi, hapa nimekosea, nimeteleza wapi? Ukirekebisha na Mungu, unashangaa kitoto kinapona chenyewe, kinaanza kurukaruka na kucheza, unajua hapa tumemalizana naye.
Yes.
Mungu ana fimbo yake, sema amina.
Amen.
Wewe usifikiri kwamba tunavyorukaruka hapa tuna uhuru wa kufanya chochote tunachojisikia. Hapana, tuna mipaka.
Yes. Amen.
Ukikosea tu kidogo namna hii, unapokea kiboko, urudi kwenye mstari.
Yes.
Yaani anayekudanganya kumtumikia Mungu unafanya unavyojisikia ni uongo mtakatifu.
Yes.
Ukikosea hivi, yaani kabla jua halijazama, fimbo inakufuata mgongoni.
Yes.
Huyo ni Yesu.
Amen.
Sema amina nzuri.
Amina.
Sema amina nzuri.
Amen.
Nasema piga amina nzuri zaidi.